Ametoa wimbo na Profesa J makubwa haya jamani. Bailiando. Haya, acha nipitie pitie hapa mtandaoni jamani. Oh. Haya, Harmonize ashatoa ngoma tatu tayari usiku mmoja.
Eh, dada.
Makubwa.
Dada.
Ah, kaka, wasemaje?
Ina maana unisikii muda wote nikikuita au sio?
Ah, nilikuwa kwenye simu, samahani nawe. Mbona unapenda kuleta haya mambo magumu?
Hiyo simu itakusaidia nini wewe?
Ah, wewe na sasa ya kuhusu na nini simu yangu ya kuhusu na nini kaka?
Sometimes wazingua dada. Na sasa muda wote simu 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 simu.
Hakuna cha kuzinguana hapa.
Ah.
Wewe naye umekula mambo yako huko ndani ama nini?
Tuachane na hayo tusikize basi sawa.
Ni nini?
Sasa sawa.
Haya, usemaje?
Nataka nishuke hapo Faswaduasi hapo chini hapo randa randa hapo hivyo kwa mshikaji wangu hapo hivyo.
Sasa uko ndo wapi tena?
Ni hapo mtaa wa chini hapo nikamcheki mtua.
Wewe na hizi mambo zako nyingi wewe.
Hamna, si unajua mambo ya kujitafuta dadangu, nataka nikajita.
Wa kujitafuta, haya katafute mpaka utafutwe.
Ah, tata, kutafutwa tena. Sawa.
Shauri zako.
Ngoja mimi nikatafute tafuta, unajua hii michongo yetu, si unaelewa dadangu.
Haya, enda hizo michongo zako, lakini sitaki ripoti zozote mimi.
Ah, usiwaze dadangu eh. Tako makini bana, sawa.
Haya. Paondoke, unajua leo ndo unaleta pesa ya mboga hapa.
Na mboga usiwaze, unajua nitakachopata fresh hata omena tutakula au vipi?
Haya, wewe shauri zako hivyo hivyo.
Eh.
Mungu nipigie, acha niingie ndani niende nikamuone. Ah, wasemaje wewe na wewe?
Hey. Hey. Mambo vipi?
Poa sana.
So kidogo nataka kuongea kidogo na wewe. Sijui kama unaweza kuja.
Samahani kaka, utakaje?
Leo nilikuwa na mazungumzo na wewe kidogo, nilikuwa naomba tu namba yako kiasi.
Namba yangu ufanye nini namba yangu?
Siko ubaya, nilikuwa naomba tu kwamba mazuri tu, wajua tena ni tujuane zaidi. Wajua mimi ni mgeni mgeni huku hii mitaa.
Sasa mimi sikujui nitakupaje namba yangu kaka.
So naweza kukuambia tu jina langu. Mimi naitwa Stanley. Sijui wewe unaitwa nani?
Ah, mimi naye naitwa Feima.
Okay. So tunaweza kubadilishana namba maybe.
Ah. Okay. Sawa, chukua namba yangu. Unaona malengo gani wewe mwenyewe?
Ah, wewe usiwaze. Wacha ni wewe chukua tu. Chukua, tutaongea zaidi.
Ah, hiyo namba yangu.
So ni save nani?
Ni Feima.
Oh, tena. Sawa. So dada, pole kwa kusumbua lakini nilikuwa nataka kukuulizaje wakamtaa gani hapo? Mbona mimi huwa napitia hapa lakini sikuoni hapa hizi area.
Ah, mimi nakaa pale chini kwa Bichoko, hapa niko kwa rafiki yangu tu.
Okay, by the way, nipitie lini kama lini hivi?
Ah. Ah, pitia kaa kitu saa 8 utanipata, nitakuwa free.
Okay.
Ah.
Nafurahi kujuana na wewe.
Haya, pia mimi. Haya. Sawa, bye.
Hello. Mbona mimi nakosa kukuelewa baby? Unajua mimi si tungepatana sasa hii tuzungumze. Mbona sasa unakosa kunielewa? Eh? Unasema nini ati? Unajua mimi ni kama umenipoteza. Oh, kaka. Mambo vipi bro?
Poa poa.
Unajua kakangu mimi yani cheki. Ni kama nishapotea hivi.
Wewe unataka nikuelekeze vipi kwa mfano?
Kwa hivyo wewe ni mwenyeji wa mtaa sio?
Mimi mzaliwa huku.
Asi utakuwa umefanya vizuri. Mimi nilikuwa kuna dem fulani hivi nilikuwa namtokea huu mtaa, lakini sasa anaitwa kuna pahali kuna sijui kwa Binchoko hapa ndani ndani hivi. Sijui unapajua hapo maskani hivyo.
Binchoko.
Kwa Binchoko wewe.
Sasa kwani nakupa email kuwa ukifika mahali fulani hivi utamkuta maybe nini?
Ambia nipitie mitaa mitaa huku kaka nini huku vichochoroni chochoroni. Ndio nikatokea hapa sasa.
Sasa sikiliza.
Unaona hivi? Uenda hivi wanji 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 fasiwadasi hivi sawa.
Sasa mwanangu, kaka hivyo ndo kunielekeza kweli hivyo kakangu?
Sasa nakwambia unaingia hivi wanji wanji fasiwadasi hapo katikati hapo alafu afika hapo kwa Bichoko. Unaonaje? Si hapo ndo si hapo hivyo kwani mbali hapo.
Sasa hiyo ni shengi gani ndugu yangu? Si nieleze ni mtaa fulani nijue nafika.
Si ndio kwa Bichoko utaka kuelekeza utaka nini?
Shwari lakini kakangu.
Sasa sikiliza. Sio mambo mengi. Wewe kwa Bichoko nenda utakuta mtu mwingine hapo ulizie, waweza fika hapo pia.
Shwari kakangu, lakini cheki umefanya vizuri. Ngoja nikujengeka kitu kiasi.
Kitu ndo vizuri lakini nilikuwa nakuelekeza bure. Nilikuwa sikuelekezi bure mimi.
Lakini Brother, nashukuru brother.
vipi? Bwana wewe jitahidi, wajua siku zote lazima ukitaka kulima shamba lazima ulisafishe. Kwa piga
Nishapotea. Wajua kuna siku pia wewe utapotea kama mimi venye nimepotea.
Haina noma, fanya jitihada hadi upande mahindi mwanangu. Sawa, wewe huwezi potea, nishakuelekeza kwa Bichoko si mbali, ni hapo.
Shwari, shwari, shwari.
Mtaa kati hapo.
Wacha basi nijipe mashughuli.
Haina shida.
Poa poa brother.
Huyu jamaa ananiuliza kwa Bichoko, ananiuliza home na mimi nikamwelekeza. Jamaa ananiuliza kwa Bichoko na ndo nyumbani. Kia mimi ndo vizuri sijamuelekeza. Ndo nafikiri ningepata wapi hela yote hii? Mapema hii bila kuifanyia kazi sijatolea jasho. Acha aende apotee huko. Lakini siku nyingine akirudia tena nitamuuliza anataka nini. Lakini jamaa nitamuuliza. Siku akija akiniuliza tena nitamuuliza shida yake nini. Lakini kumuelekeza tu 200. Watu wengine sio kama chuma ulete. Ah, Mtua!
Ah, Aji!
Mtua, Mtua! Kona kidogo eh? Unachangamsha viungo.
Mwanangu, nimepiga piga zoezi kidogo inakuwaje rafiki yangu?
Naona unaweka viungo kidogo eh?
Lazima unajua sasa hii pako uchangamke kidogo. At least mwili huu.
Au vipi? Unajua kwa napita pita hivi nini? Kasema je nikupitie rafiki yangu bwana. Tunaelewa tena.
Mase mimi nimeanza kitu kama saa 8 hivi. Hata mwili yenyewe inakuja tu pole pole.
Naona mwili inajipa hiyo.
Mazee unaona ukikaa sasa hii maisha sasa hii ukikaa pako huko unapiga zoezi kidogo, unapiga zoezi kidogo unaweza angukia hata kazi ya security.
Au vipi?
Kama huyu aje.
Ah, lakini za security mimi hata hazinibambi. Hazinibambi zile.
Unajua kazi ya security aji iko na pesa wewe ujue wewe. Unaweza enda angalia, mtu anaweza kuja akakuchukua akakupeleka huko sehemu ya Qatar, akakwambia anataka security. Ukienda kusimama kwa mlango, si uko na dola 10.
Tulia, mimi sio hayo ulionileta bwana. Mambo ya security ubwabwa nini sitaki. Mimi sijajanileta. Sasa sikiliza basi. Si nimetoka hivi mwana. Wanji wanji kwa nimetoka nyumbani bwana. Ile kupita hiki chochote chapo katikati hapo nikakutana na mshamba fulani hivi.
Amejileta tu.
Mwenyewe tu akaanza kunishobokea. Oh, sijui unajua kwa bi Choko.
Bichoko? Oh, Bichoko si ndio kwenyu?
Sasa sikiza sasa. Sasa mimi nikafikiria. Huyu jamaa ni askari ama nini?
Ama anaweza kuwa ametumwa.
Unajua Ngoja nikwambie, unajua wapelelezi anaweza aje akafanye kazi yoyote.
Anaweza kuwa ametumwa, unajua.
Tunajua hizi shughuli zetu ndugu yangu bwana. Unajua mpelelezi anaweza tu aje hata, yani anaweza hata awe chokora lakini kumbe ni mpelelezi bwana.
Nakuelewa.
Sasa mimi nilichofanya nikamwambiaje bwana, wataka kwa Bichoko eh. Kaambia pita tu hivi nenda tu.
Hapo chini.
Kumuelekeza tu hivyo eti. Akanipa hela.
Amekupatia hela?
Hii hapa.
Ama huyu jamaa anagawa hela yaani.
Sasa elewi sasa mimi nilikuwa nafikiria au akikutana na mtu akikuelekeza anakupa pesa au vipi sasa?
Huyu jamaa ni kama anapeana pesa. Unajua wakati huu tumeenda wakati wa makampeni watu walikuwa wanagawa pesa sana unajua.
Sasa ngoja sana ngoja. Huwa onesha na pesa. Na mchongo nataka kuambia sasa. Unaona yule jamaa si amepita hivi kwenye kile kichochoro. Sasa nataka tuzunguke hivi, wewe ukutane naye pia lazima atakuuliza.
Kwa hivyo unataka kuniambia ni mtu ako na mapesa pesa hivi?
Leo mimi tu amenielekeza akanipa hela. Sasa maanisha napo ukifika ukimwelekeza tu hivi.
Si tuende basi.
Sasa tuusiwe na haraka baba.
Anaweza tutoka tutajua ameenda na wapi aje.
Mtaa ni wetu, mtaa tunajua kila kichochoro hapa, hata panya anapopitia sisi tunajua sisi. Sasa haraka.
Atarudi na huku huku.
Sasa anaweza atarudi hapa hapa au anaweza atapite tu kutane naye hama.
Haraka nini ndugu yangu?
Sasa Haji, unajua mimi kweli usimu kweli, mimi nimekuwa yani nahangaika kweli, hata nimepigiwa simu nyingi sana, hata zingine nakataa kushika manze. No. Mimi kweli usimu kweli, mimi hivi unaniona hata nilikuwa napiga zoezi. Nilikuwa namaliza stress zangu kweli Haji.
Sasa wewe chafanye wewe twende. Tukajaribu bahati. Unajua kama bahati tu. Weza angukia pa ukakutana naye.
Sasa basi usiniachie hata shilingi 100 hapa basi Haji, nijitetee kidogo.
Sasa shilingi 100 mimi mwenyewe ndo hii sasa.
Nipatie 100 kama rafiki yangu. Wewe ni rafiki yangu bwana Bloody.
Tufanye hivi. Ngoja tufanye hivi twende. Tukimkosa huyu jamaa tunaenda tunagawana.
Kwa hivyo twende sasa.
Twende zetu.
Basi ngoja nichukue koti.
Twende zetu.
Mimi nakwambia aje, mimi tangu juzi mazee. Sasa mimi unaona nini? Aje, mimi tangu juzi mazee mimi sina kitu simu kweli. Hivi nakaaje? Nakaa kama atanielewa.
Sasa zote zile.
Basi twende basi.
Twende zetu.
Mimi nakuamini yangu wewe msee wa madili.
Pesa.
Kama ni huku sasa si ni fiti hiyo aje.
Lazima tutakutana naye.
Alafu aje cheki hapa. Unajua mimi huwa sikosangi kutembea na hii kibuyu. Huwa sikosangi kutembea na mbuyu. Shika hiyo. Shika. Shika vizuri. Itumie vizuri sana.
Kwa mwanangu, sasa si lawama hiyo.
Sasa wewe fanya hivi. Yeye akikuja tu hivi, wewe niambie. Unajua mimi simjui anakaa aje. Sasa hii weka hii, weka.
Alikuwa amevaa shati jekundu. Alikuwa amevaa shati jekundu.
Weka. Weka vizuri. Sasa wewe angalia.
Ngoja sasa. Ndio yule. Kaka, yule.
Ule.
Mbona mimi nakosa kukuelewa be? Mimi sikuoni.
Yule amevaa shati lile la red lile.
Bas. Ule, no, never give up.
Lile la never give up. Sasa wewe sikiza sasa nikwambie.
Bas.
Sasa mimi ile shati lile ndio nalichukua. Never give up. Nampelekea Harmonize kule nipeleke kwa P Diddy.
Unapeleka kwa PD.
Nampeleka kwa P Diddy mimi nipate umaarufu. Wewe unaje? Sasa wewe tu ukichukua zile pesa fresh, na mimi nataka ile shati.
Sasa wewe unajua ile shati ni pesa ngapi wewe aji wewe?
Mimi nilikwambia nataka ile shati tu nimpeleke Harmonize anipeleke kwa P Diddy.
Sasa wewe fanya hivi. Wacha akuje. Si ni ile ule amevaa never give up ule.
Au vipi? Sasa kuje nini? Wewe cha kufanya wewe nenda pale.
Mimi niende.
Lazima atakuuliza, si unapita tu. Wewe unafanya unapishana naye.
Sasa fanya hivi, fanya hivi. Unajua mimi anijui, ngoja.
Si nini? Wewe sasa mimi kienda atakuwa nitakuwa tujue huyu sababu huyu jamaa ana pesa, nitakuwa hapo uko sawa.
Niko sawa. Niko sawa, si ndio?
Fanya haraka kaka, fanya haraka.
Sawa. Aminia.
Fanya.
Sikuoni, mimi sikuoni. Ni saidi gani? Unajua mimi nakosa kukuelewa ujue. Nilikuwa mimi nauliza kwa Binchoko, sijui ni huku ama ni huku. Unajua demu wangu ananitatiza, unajua nilikuwa na
Kaka umefika.
Ha?
Umefika kwa Binichoko.
Unakujua sio kakangu?
Aya. Umefika ndugu yangu. Umefika. Yaani umezunguka kabisa.
Nimezungua, nimepata na kijana mwingine hivi hapo mtaa wa kati hapo, na kamuulizia kwa Binchoko akaniambia naenda hapo na hapo na hapo. Sasa mimi nashindwa ni wapi?
Sasa cha kufanya mimi nitakupeleka.
Eh?
Mimi nitakupeleka.
Una uhakika kakangu utanipeleka kweli wewe?
Kaka usikuwe na wasiwasi. Cha kufanya
Eh?
unajua twende. Twende.
Sasa mimi kakangu ujue mimi sikujui vizuri. Sikujui vizuri.
Niamini, amini binadamu. Amini binadamu.
Nikuamini, hakuna cha kuaminiana. Wajua nyinyi Mombasa kuna shida Mombasa.
Sasa cha kufanya wewe fanya hivi.
Eh.
Wewe uko na pesa ngapi hapa?
Sasa mimi nataka kwa Binchoko ama unataka pesa wewe?
Kaka, huku hata afadhali umekutana na mimi. Huku ni kubaya, huku kumeharibika. Ungekutana na mtu mwingine angekuibia.
Mimi sina hata ndururu.
Ni bora mimi nimekuuliza uko na pesa ngapi.
Mimi sina hata ndururu, pesa zote nimempa huyo kijana akaniambia nenda na hapo na hapo na hapo na hapo mwisho. Sasa mimi nashindwa ni huku ni wapi?
Haya, wewe twende, mimi nitakupeleka.
Oh.
Mimi sikulipishi. Wewe niamini mimi, sawa? Twende zetu.
Una uhakika unakujua kwa Binchoko?
Twende kaka, mimi najua kwa Binchoko kwa kwetu hapa, kwa kina Binchoko hapa. Twende zetu kaka.
Twende twende.
Niamini mimi.
Mimi sasa kakangu mimi simwamini.
Usiwe na wasiwasi. Twende. Usiwe na wasiwasi, sawa? Mimi nakwambia rafiki yangu. Mtoto wewe. Watu usikuwe na wasiwasi yoyote.
Una uhakika ni huko kwa Binchoko?
Huko ndo kwa Binchoko. Usikuwe na wasiwasi rafiki yangu, sawa?
Sasa huyu kakangu mimi sasa wewe.
Tulia. Wewe nini? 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 Mimi nataka nini?
Nini?
Nimejua.
Leta simu.
Jamani.
Chukua simu tu na huku, na huku, na huku.
Jamani, huko mwendi.
Na huku, na huku.
Jamani.
La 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 la.
Basi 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 basi.
Lala. Lala au ngoja.
Hiyo imeenda, hiyo imeenda. Basi basi.
Tulia. Tulia.
Jamani, si unaona sasa? Nimejua tu, nimejua. Simu yangu imeenda. Nilikuwa najua tu mimi. Wamenivunja mbavu. Jamani, jamani, yani nimejua tu mtu lazima atanifanyia kitu hivi. Chenye venye alikuwa amevaa tu, nimejua tu mimi. Jamani. Nguo zake zimeenda. Jamani. Tena nimejua tu, nimejua tu. Nitaenda na wapi? Amenipoteza.
Panga hapa yanatolewa panga. Faima. Faima.
Nini?
Hebu njoo hapa.
Nini kwani?
Sasa mawe yangu nikiyapanga hapa yanatolewa. Kila nikipanga hapa yanatolewa. Shida nini? Kwani wewe wachukua mawe yauza ama?
Hizi mawe si mimi huwa naziona hapa ama mimi sikuelewi mimi.
Nimepanga mawe hapa hivi. Kila nikitaka kupanga mawe nijenge, mwatoa. Mwatoa. Na ushaanza kuuza, si ndio?
Mapya haya. Sasa mimi nauza mawe nifanye nini? Sasa najua mawe yenyewe yauzwa wapi.
Sasa mimi mawe yangu kila nikiweka, eh? Haya, kila nikipanga, wewe kwanza nikuachie hii kazi. Ama uko unaangalia angalia hapa.
Si kazi.
Sasa
Sasa kazi ya kukuchungia mawe hizo nazo ni gani?
kwani ama hata tutusaidia sisi au?
Wewe itakusaidia peke yako. Mimi niko na nyumba ya babangu huku ndani naishi ndani, hebu tuheshimiane.
Babako utako utafute chako. Utafute unaringia mali ambayo si ya kwako wewe.
Kwani mimi si nitaolewa nitakuacha hapa? Hii mawe inafaa uchunge. Kazi yako kuzunguka tu huko chini na kuvuta vuta mabangi wewe.
Sikiliza, alafu usinijibu hivyo sawa?
Wewe kwani utafanya nini wewe?
Hamna kazi unachofanya sasa.
Sasa wewe mimi nikae hapa hivi nachunga mawe wewe una wazimu wewe.
Sasa nikuulize, wewe usipofanya kazi ule mdogo wetu atachukua tabia za kina nani?
Wewe shauri zako. Mimi nafanya kazi za ndani, mimi sijaletwa hapa hivi nikuje nikuchungie mawe mimi.
Sasa ndo nishakwambia, nishakuachia kazi, nije nikukute wapiga piga umbea sijui nini nini.
Ami kama utakuwa umeniona utaniongelesha hivi.
Kwanza na hilo lisimu lako hilo ambao unakaa nalo ni hivi hivi na vidole hivyo vidole hivyo hivi.
Nini hivi hivi ulitoa mpaka shilingi yako wewe unaongea hivyo.
Ah, ngoja sasa nije nishakwambia mimi. Ndani nije nikuta yani ushapanga mawe. Sasa nije nikute umekalisha kalisha tu matembezi hapo.
Shoga yangu eh. Shoga yangu. Nini sasa kuendelea nini?
Nimeamua tu kiasi kiasi jamani kidogo.
Unisalimie vizuri basi.
Ah, Swahiba jamani.
Mama umbea amefika. Na kwa nini kumeendaje leo kafaa nguo kama zangu? Wewe nawe usianze kunikopi mambo yako hayo.
Wewe si unajua si mabesti besti lazima.
Tutakosana wewe nawe. Nipo mazuri mapya.
Mazuri hakuna shoga yangu. Hapa stress tupu tukaa hapa kupombea.
Sasa nini wewe nawe? Sasa mbona unikalisha huko vibandani? Wewe na mimi nafanya nikae huko ama sura yako hivi.
Jamani kakangu anileta noma hapo na hizo mawe zake. Wewe njoo tukae tu huku maanake mimi sitaki story nyingi naye.
Sana mazani nini huyu naye kakako nakwambia mimi afuta bangi yule.
Haya jamani, huyu kakangu hata mimi simuelewi siku hizi.
Aya. Niambia ama amepata mchumba basi ndo maana. Yule naye mtu shindani sana yule.
Ule ya kuachiliwa na wanaume hata nashangaa shida yake ni gani. Ah, sasa ndo nakwambia kakangu huyu siku hizi akorogeka navla na wenzake huko.
Ah, kuna anafuta bangi huko mwache hata anatumia ugoro ule anajua kakangu naye. Afadhali ningazaliwa mimi nikuwa kakako. Wewe ungemboeka, wewe usiwajua mambo yetu hayo.
Oh. Najua. Haya stori za kakangu acha iishe jamani.
Ama pia.
Mape nakwambia jana ninakaa pale mlangoni kwenu ile sehemu umeingia ndani. Oh, kijana mwingine akaja jamani.
Kijana Hebu shikilia high five.
Ah, ankuja manze.
Hey.
Oh, nisaidie na namba yako. Oh, sijui nini nataka kukupigia, sijui tuongee. Ah, mimi nikasema hapa story nyingi, porojo nyingi, nikampa namba, nikasema acha aondoke zake. Alisema atakuja leo saa 8, namngojea mwenyewe, ndio maana umeona nimekuja nimevaa red.
Kwani ana ngari? By the way, unaweza kuwa umepata mtu ako na
Eh, lakini sidhani.
Halafu sasa hata ningependa sana kutoka kwa huyu kakako mwenyewe mpuuzi kweli kweli. Unajua na mimi vile namtakanga, lakini shida alikuwa anavaa mafuta mabangi zake huwa simuelewi.
Kuona mtapanga.
Lakini wewe sikiza wewe, sikiza nikwambie.
Shoga. Shoga tu hivi.
Sijai mpenda, ni vile tu nampenda kiroro, lakini kwa uso hapana. Sasa sikiza nikwambie. Ndio juu juu wewe nakwambia. Na wewe usi wako basi ndio utazeeka ukuwe sasa mzee kweli kweli.
Eh.
Kwa hivyo jichunge, lakini akona pesa, akona pesa.
We nawe. Mimi na sasa hapo sijui jamani.
Ah, usitake mtu mwenye ana miera kama huyu kakako. Basi zote akuwe na miela, akuwe na miela vizuri. Usije ukaanguka. Mimi nataka mahali nikikwambia dada unataka kwenda nyumbani basi na unikuja na gari basi kabaridi hata kama sina.
Ah, wewe basi acha nitajaribu kumuingiza ingiza box, lakini naona si mbaya vile.
Ah, kana kaaje basi natamani hata nikaone siku moja hivi nikatia hata macho.
Nitakufanya introduction basi.
Nitakuchagulia ngoja nikwambie. Kama hafai mimi nitakwambia basi hafai yule kati.
Lakini alisema atakuja leo saa 8, si tuko hapa.
Wewe mwe. Hiyo ndo kazi nilikuachia.
Eh, sasa hizi ni gani jamani? Mbona unanidhalilisha mbele ya rafiki yangu?
Njoo, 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 njoo.
Hizi ni gani lakini kaka umeanza?
Njoo, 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 njoo.
Ah, nini tena nini?
Haya. Hapa ndo umepanga hapa.
Si nilikuwa napanga rafiki yangu akaja.
Kwanza huyu ni nani huyu? Nani huyu?
Huyu ni rafiki yangu.
Rafiki yako we, una kwenu?
Wewe tena tusianze kukosana, sawa?
Jamani kaka. Ni rafiki yangu, mbona unanidhalilisha mbele ya
Tusianze kukosana.
Yaani unaletea yani wehu.
wenzangu jamani? Kaka, hizi tena zimetoka nje.
Eh? Ndani. Nakwambia ndani sasa hivi.
Sasa kaka, hizi ni gani?
Unajua wewe usinipandishe bangi zangu, umesikia wewe?
Kaka.
Usinipandishe bangi zangu na wewe kwenu.
Kweli wakutabani ni wengi.
Kwenu.
Utakufa bure nakwambia kabisa wewe.
Una kwenu, nenda kwenu.
Wewe mbwa sana. Wewe tena tuliza hapo bangi zako sawa?
Kwenu, kazi kuja kudoedoe chakula.
Sasa sifanani na familia ya kwenu wewe.
Hatuna chakula sisi.
Wewe mbavu wewe.
Kwenu, hatuna chakula hapa.
Nione vile leusi.
Sawa mweusi wewe mwenyewe.
Basi hata bangi lenyewe utumii wewe.
Nenda muone tu. Yuno kashinga kuku.
Utakuja kuoa nani wewe?
Mbuzi wewe.
Tuliza hapo.
Watu wengine wanaletea wengine hata haeleweki kabisa yani. Nimwachia kazi afanye hii. Umbea. Sasa yeye kama iko hivi mdogo wake atafanya nini sasa? Hata yeye aliacha shule. Kwanza wewe.
Ah. Bingwa, bingwa. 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 Hey, hey, bingwa. Hey, hey, mtu wangu. Vipi kuhusu jana bwana?
Safi kwanza mwanangu je, kimekorogeka hapa.
Eh? Eh?
Yaani hapa siko sawa, kichwa changu yani washanipandisha bangi zangu hadi zimepanda.
Kwa vipi rafiki yangu kabisa? Hebu nieleze umekorogeka vipi?
Wacha wewe, acha tu, sababu yaani hapa nina sister lakini yani bora hata ule mtoto mdogo tuko naye hapa.
Ah, ule dada yako huyu mdogo.
Bora hata yule, lakini mwingine huyu kichwa yani kimejaa sikiu maji.
Eh, huyu mkubwa. Ah, wewe achana na hizo. Sasa rafiki yangu, unajua mimi hata hapa sikai sana. Sasa vipi kuhusu ile mpigo ya jana sasa?
Sasa kwani nilikwambia ukae?
Eh?
Wewe vipi na usinikoroge na nikwambia ukae kwani?
Unataka kuniambia tena ati mambo ya wewe na sister yako unataka kunikoroga mimi kwa dili zangu rafiki yangu?
Ale, ongea kilichokuleta na wewe basi. Ili tumalizane.
Sasa rafiki yangu, mimi unajua mimi chenye imenileta hapa, mimi unajua nilikwambia mimi niko mwani kabisa rafiki yangu. Mimi hata nadaiwa pesa nyingi sana rafiki yangu. Ile dili ya jana ndo nimetaka kujua kama ulifanikiwa kupeleka kwa huyo mzee.
Kwanza mimi niliona hata haina haja mimi mwenyewe nilikuwa sina simu. Nikaamua nikae na ile simu.
Sasa mimi sasa
Sasa wewe nini? Wewe nini?
si mimi ndo nimenyang'anya ule mzee hiyo simu ndugu yangu. Sasa yani wewe aje wewe sijui tukifanya deal na wewe mbona unakuanga hivi yangu?
Sasa mwanangu, si madili yako mengi, utapata dili nyingine utachukua.
Aye. Sasa wewe hebu aje angalia, mimi ndo nimechukua ile simu. Mimi ndo nimechukua ile never give up. Ile t-shirt ya ule jamaa. Mimi nakuachia t-shirt wewe nipatie simu.
Sasa sikiza, tufanye hivi sasa. Kwa vile mimi nibaki na simu. Ile shati imeandikwa never. Angoja. Ile shati imeandikwa never give up. Kwa hiyo usifanye usikate tamaa sawa? Wewe fanya hivi. Cha kufanya mimi ile simu mimi siuzi. Naamua tu nikae nayo.
Yaani uuzi tena rafiki yangu.
Siuzi.
Sasa mimi Basi mimi nipatie shilingi 500 mimi niende zangu.
Wewe. Na inyia wapi? Hiyo 500 sasa hivi na inyia wapi? Mimi mwenyewe 500.
Rafiki yangu yule unataka kunizidi, si ndio?
Mimi mwenyewe 500.
Unataka kunizidi mimi?
Oh, unaona uko utankoroga.
Yaani unataka kunizidi?
Wacheke mtu afanye hivyo, nenda. Tutaonana huko maskani, si hapa kwetu.
Eh, kwa hivyo umeamua kunionyesha unyonge.
Wewe fanya hivyo, wewe nenda babu. Sawa, babu wewe tusijaziane umbwa. Yaani leo siku kwangu umekuwaje yani?
Sawa. Wacha mimi niende aje.
Wewe
Aje, lakini mimi nakwambia utalipa. Mimi siwezi kukua mimi nimeenda nimeng'ang'ana mimi nikachukua hiyo simu kama ningeuliwa.
oh, mwanangu cheki. Wewe fanya hivi, nenda, wewe nenda, wewe unaona wewe mwenyewe atakuletea.
Aje.
Wewe nenda bana, wewe nenda, wewe mbao 500 500 utainyia wapi?
Sawa. Sawa, haina noma. Tutakutana rafiki yangu, tutakutana na wewe.
Tutakutana huko mbele mbele bana. Ah. Kila yani leo yani sijui nimeamka na mkono gani leo.
Baadhi ya
Kuamka hivi huyu, ukiamka hivi huyu, ukifanya hivi huyu. Ha, huyu mwingine anasema 500 nitainyia wapi 500 sasa hivi? Kama vipi aende nitamtafutia hela yake nitampa basi.
Ah, mwanangu Naiza.
mwanangu Stanley,
Ah, vipi mwanangu?
kama kawaida tu barafu.
Da, mwanangu cheki. Nimepamisi kijiweni yani. Da. Cheki nilipatwa na msiba jana mazee.
Msiba gani ni njaa wangu wewe mtoto wa kiuni?
Ah, mwanangu cheki nilipita hapo mitaa kati hapo. Mwanangu cheki nilikuwa nimepromisiana na mdemu fulani yani cheki. Mazee nikapitia hapo mtaa mwanangu. Kufika sasa. Yaani cheki nilizenguliwa yani. Nilikuwa naulizia kwa mzee Choko.
Da, kwa Bichoko.
Kwa Bichoko ndo nilikuwa nakuulizia.
Da, mwanangu da uliuramba wewe pale kuna mtoto asikii asumbua wewe.
Da.
Da.
Jua tena mwanangu. Jana mwanangu cheki. Ilikuwa msiba mzito yani. Naiza.
Usi wewe nikataa mwanangu, lakini mtoto mwenyewe si ndio wewe Faima.
Da.
Faima njoo.
Nini?
Vipi mbona leo kinyonge kinyonge sielewi mimi.
Ah. Sio damu ni huyu. Ni huyu kabisa yani.
Ndio huyu mtoto mwenyewe Faima.
Kwani mwanangu wa mwajuana huyu?
Ah, huo mchezo wangu huyu Faima huyu.
Basi cheki, huyu demu mwenyewe ndo nilikuwa nakwambia ndo huyu mimi. Huyu ndo nilikuwa nakwambia. Kwani nini mbaya nini Faima? Nini mbaya? Unajua jana mimi nilipitia kile kitaa chenu yani cheki nikapata shida ujue. Nilipata shida.
Lakini hata msinikoroge, mimi sasa siko sawa.
Da. Kwani shida nini?
Familia ishu, lakini mimi najua siko sawa.
Hodi huko, kuna nini huku?
Niache.
Kwani kulikoni?
Ah, mzee wangu.
Nini sasa? Mbona mko hapa?
Ah, mzee.
Ah, mzee mzima.
Ha?
Ah.
Mbona nasikia kama ambaye mwajamishana jamishana, sijui ni kama mnashangaa shangaa.
Aminia jembe. Tajiri.
Ni nini?
Usiwaze, usiwaze, usiwaze. Haya ni mambo madogo tu.
Swaze, mwanangu ampatikana tukio huyu.
Ah, ni vichochoroni huku na hawa watoto wa kike.
Ah, usiwaze, usiwaze.
Ah, lazima tuwaelewe, au sio?
Usiwaze. Safari njema mzee wangu.
Haya, inshallah.
Lakini cheki, oh, si utupe excuse kiasi.
Oh, kwanza kuna kodi hapo mwanangu.
Ah, usiwaze wewe nani. Si uketi kidogo Faima tuongee kiasi. Wajua nini? Jana cheki, jana mimi nilipatwa na msiba mzito sana. Wajua tena ulinipigia simu kweli ukaniambia ingia hapo mtaa wa kati hapo. Lakini sasa nilipofika pale sasa nikapata shida.
Mimi na stress zangu mwenyewe hata ninakorogeka hata sijui.
Cheki, angalia basi huku, angalia. Usiwaze na cheki hayo mambo madogo. Ni Mungu tu yani kukutanisha yani. Isingekuwa yani venye umepita tu kibahati nzuri hapa nikakuona, cheki. Hiyo ingekuwa ishazima. Lakini sasa cheki, mimi moyo wangu cheki. Ushadata kwako ndio sasa ndio nakwambia ukweli wangu. Unaona? Jaribu kunielewa, mbona uko hivyo?
Mimi hata sasa sijui niseme nini. Mimi mwenyewe sana stress zangu sasa hivi nitaenda wapi?
Stress zako mimi cheki, angalia mimi nitakupunguzia stress yani. Cheki hata usiwaze yani. Kuhusu stress tu. Stress yani usiwaze. Ukiwa na mimi yani. Yani jihisi uko huru yani. So kwa hiyo sasa wasemaje yani? Wasemaje mrembo?
Hata sina la kusema, acha tu nikuamini.
Sasa kama umeniamini, si uniamini kidogo, onyeshe tabasamu kidogo. Mbona uko hivyo?
Sawa.
Nionyeshe tabasamu naye.
Nini?
Eh? Umeniamini?
Ah, nimekuamini.
By the way, mimi ningetaka sana kumjua huyo kakako. Mimi nataka kumjua.
Wataka kumjua kakangu, yule kakangu mmoja yule.
Nataka kumjua mimi.
Eh.
Hapo itakuwa ngumu kakangu.
Kivipi sasa?
Pale kakangu
Kwani kakako ako na mapembe nini?
Yule kakangu jamani, vile mimi namuona leo anamsikiliza rafiki yangu. Mimi mwenyewe hata sijui hata nifanyeje jamani. Ah, huyo hawezi muona.
Usiwazi, cheki. Mimi mwenyewe najiamini, mimi ni komando yani, cheki. Mimi najiamini. Jaribu tu kuni understand. Unaona mimi cheki. Hakuna jambo ambalo siliwezi mimi.
Haya, sawa, wewe kama unataka kumuona, mimi nitakupeleka lakini ijipange mwenyewe.
Nijipange. Ah, hilo hata usitie shaka yani. Mimi cheki. Ah, mimi ni komando. Mimi nimekwambia tu, mimi ni komando.
Oya. Sawa mwingine basi nakupigia.
Mwingine. Huku
Ah, mambo vipi?
vipi?
Bado mko kwani?
Bado tupo bana.
Alafu
Si unajua tena mimi niko na huyu mtoto sasa hapa tumeshatulia.
naona ushatuliza roho yako mtoto.
Wewe unacheza na mimi, usikose kumtuliza roho huyo.
Sio mwanangu Dr. Love huyo, usije ukamchizisha huyo mtoto.
Wewe tulia wewe, najua mambo yako tu wewe. Tulia mwanangu.
Jamani, mimi nataka kuondoka zangu.
Lakini shua hakika mwanangu.
Ah, sasa mbona mapema hivyo mrembo? Sasa unataka kuondoka mapema hayo, uenda wapi tena?
Naenda kumwangalia yule rafiki yangu kule mwenye kakangu amemtuambia, hata sijui amekasirika ama acha nikamwangalie tu.
Sasa mbona mapema hivyo my sweetie? Ndio tatu tunaanza kujua najuana tayari hivyo ndo unanikimbia. Kwa nini sasa hivi?
Acha niwaie, maanake anaweza kuwa amekasirika. Samahani lakini.
Sawa, kama vipi tuko tuko maskani tutapitia hapo.
Sasa angalia sasa kujua kwenu. Sasa mimi nitajuaje? Nitajuaje?
Si uko na rafiki yako naweza ajua kwetu huyo.
Oh, nice, wajua kwao.
Si hapa hapa mwanangu tu kunusa.
Sawa, karibu.
Yaani cheki anaenda mwanangu lakini roho hainipi kabisa.
Ah, usimaindi mwanangu, mimi najua mpagaa ile pisi lakini utaichukua ndoa wewe. Alafu mwanangu kairada, ujue ile brother yake si mtoto sop sop, ule si mtoto wa makochini mwanangu, atakufanyia ule. Kama wamaanisha kweli basi chukua halali uweke ndani ya nyumba, au sio?
Kwani huyo brother yake ni wewe ni mara pili umeniambia tena. Wewe imefika mara pili sasa. Wajua huyu dem tena ameniambia hapa amefanyiziwa.
Kichwa kibovu ule, haelewi mwanangu ule, kama ni kula shakula nyingi sana ujue, alafu tizi umalizi. Kwa hivyo ni wewe uchunge ujue.
Cheki.
Kama wataka kweli ile mali, piga kipunga mwanangu, ndoa si unajua lazima mwanangu.
Mimi cheki si unaniaminia, mimi ni komando mwanangu, cheki.
Jembe mwanangu, usiniangushe mimi, ukifeli itakuwa mara ya kwanza hii.
Ah, cheki, lakini si wewe ndo nitakutuma kwenda kutoa posa ama uonaje?
Ah, fuli mimi mwanangu nafika Men in Black, si wajua obvious.
Oya mwanangu wewe.
Oh. Oh, jadhari mwanangu, alafu uchunge sana mwanangu. Ule mwana mwanangu si wa makochini ule.
Ah, mwanangu cheki.
Atakufanyia mbaya ujue.
Si mimi japokuwa cheki niliumizwa lakini cheki mimi mwanangu bado niko ngangari mwanangu. Cheki hata usiwaze yani.
Sasa cheki, siona sasa umeongeza mguu wa tatu. Kwa hivyo mwanangu chunga sana mwanangu, ushaelewa?
Ah,
Mimi ngoja nipokee moja hapa mbali alafu tutabonga.
ashwari basi.
Au sio?
Oya, basi ya tano.
Oh. Fuli mwanangu usajua mtozi.
Lakini yani naiza naye cheki ni mwanangu lakini cheki namchukulia yani kama boya tu. Yaani badala nipe saiki mimi nini nini. Usiwe demu ananiletea ujinga. Sasa kuna watu wengine ni mafala tu wa kawaida. Da.